Siku ya baba duniani of course imemalizika kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza ni saa 6 na tunaweza kusema ilikuwa ni jana, au vipi? Unaelewa, watu wengi wamekuwa wakitumia siku hii kujaribu kuonesha upendo kwa baba zao ama baba wazazi wa watoto wao. So tulizungumza vile vile story ya Hamisa Mobetto kumweka Majizo, lakini vile vile Diamond Platnumz. Sasa imekuwa ni zamu ya Zari the Boss Lady ambaye naye ameamua kumtakia siku hii special Diamond heri ya maisha, lakini vile vile aendelee kuishi na kutoa huduma kwa watoto wake, kwa sababu unafahamu yeye amepata watoto wawili na Diamond, kwa maana ya Tiffah na Nillan. Sasa ameposti kwenye Insta story yake picha ya Diamond Platnumz, alafu akaandika Happy Father's Day Baba 4. Pray for the life to see them grow into a great adult being. It's parent wish or prayer. Glad to see you doing your part now. We appreciate you. Akaweka na emoji fulani tu kama za kushukuru, akimaanisha kwamba heri ya siku ya kina baba duniani kwako baba wanne, na kuombea maisha ili waone wakikua vizuri. Ni matamanio na maombi ya kila mzazi. Nafurahi kukuona ukitimiza majukumu yako, tunakukubali. So Zari anaandika hili akimuita Diamond baba wanne kwa sababu unafahamu kwamba ana watoto wanne, wawili wako kwa Zari, mmoja kwa Hamisa Mobetto, mwingine kwa Tanasha Donna. So ni kama mtu ambaye hana kinyongo, amewakumbuka mpaka baby mamas wenzake kwa maana ya Tanasha na Hamisa Mobetto vile vile. Lakini anasema kwamba anafurahi kumwona Diamond sasa hivi akitimiza majukumu yake, kwa sababu unafahamu yeye ndo pekee ambaye aliingia fronti kumshambulia Diamond, kwa nini ulei watoto wako, unaifurahisha dunia na vitu vingi. Of course tumekuwa tukiongea hapa kutokana na vile ambavyo amekuwa akiviandika mtandaoni.
Yes, ni ujumbe mzuri na ukiusoma hapo utaelewa kabisa kwamba Zari moyoni mwake yuko na furaha, umeona, kwa sababu tunaona ni kwa muda mrefu alikuwa mbali kati yake na Chibu, ile kwamba hata matumizi ya watoto alikuwa afanyi, lakini sasa hivi tunaona ya hali ya hewa imekuwa shwari. Na kingine ni kwamba unajua Hamisa amemposti Diamond, umeona? Kwa hiyo nadhani watu wengi wangezungumza tena kwamba kwa nini Zari yuko na watoto wawili, yuko na Nillan, yupo na Tiffah, lakini mbona hajamposti Diamond, umeona, na kumtakia heri ya siku ya kina baba duniani. Kwa hiyo nafikiri Zari ni mtu ambaye anamheshimu sana Diamond na wako na watoto wawili, so na yeye pia ilikuwa ni muhimu, umeona, kumpa nafasi yake, kwa sababu tunaona wako vizuri sasa hivi na maisha ndio yalivyo. Kwa hiyo nadhani kama mzazi, kama mama ameona pia ni kitu kizuri, yeah, kwa sababu Mondi tunaona mwenyewe pia amesema wanamkubali, umeona, na anatimiza wajibu wake. So inapendeza kuona wanawake hao wanakubali kile ambacho pengine baba wa watoto anafanya. Yeah.
Nimefurahi kuona Zari ameplay nafasi kama mke mkubwa, unaelewa eh? Unajua yeye ndo wa kwanza kumzalia Diamond, na ukiangalia hapa ameandika kama mtu mzima, manake Hamisa na Tanasha wale ni kama wadogo zake, yani hivyo hata kiumri vile vile nadhani kawazidi. Kwa hiyo anaongea mpaka kwa niaba ya wake wadogo. Nasema wake kwa sababu sio kwamba wameolewa, lakini ile tu kwa sababu wameweza kupata watoto na Diamond wote watatu na yeye ndo wa kwanza, kwa hiyo wale ni kama wadogo kwake, unaona. Kwa hiyo anawasemea mpaka wale kwamba tunakukubali, nafurahi kuona kwamba ukitimiza majukumu yako, lakini hajajifanya ama hajajiletea ubinafsi, yani kawazungumzia mpaka wote. By the way, unaelewa Tanasha amekausha, Tanasha hajafanya chochote, siku imeisha, labda kama ataamua kuja kumposti siku nyingine, ama pengine amempigia simu na nini, lakini wengi tunafahamu kitu ambacho kimefanya Tanasha simposti inawezekana ni kile ambacho amekuwa akiongea siku zote kwamba Diamond play part kama baba na nini ya malezi au vipi. Na yeye of course sio kwamba ni kitu ambacho anakimind ama anakasirika, alisema kwamba ni kitu ambacho yeye hakimsumbui kwa sababu ana uwezo wa kujimudu na kumhudumia mtoto wake Nasib Junior. So nadhani mwenyewe pengine atakuwa na sababu zingine ama ashamwambia Diamond binafsi kwa maana ya kumpigia simu.
Hivi kwa kawaida mwanamke atamposti mwanaume endapo labda atakuwa anamhudumia mtoto au tu kwamba huyu ndio baba mtoto huyu, namposti kwa sababu amenipa huyu mtoto
Sasa unajua kuna ile una posti kiroho safi, unaona.
au mpaka ahudumie.
So kama una kinyongo of course huwezi ukaposti, utakuwa unaleta kama unaigiza, unaona. So kwa mtu ambaye yuko real, kwani Zari before alikuwa anampost Diamond, na unaelewa huu ni muda mrefu sana tangu wamegombana kipindi kile. Finally leo Diamond ndo anaapia kwenye page ya Zari kwa picha.
Kipindi hiki cha hivi karibuni walikuwa Zari akirusha madongo yake anaandika tu caption, haposti picha ya Diamond. Kwa hiyo can you imagine ndani ya miaka hii yote wamegombana na nini, leo ndo kwa mara ya kwanza Zari anaweka picha ya Diamond kwenye page yake. So unaelewa alikuwa anashindwa kumposti kwa sababu hawakuwa sawa. So hata kwa Tanasha naye kama atakuwa anapitia the same situation kama ambayo alikuwa anaipitia Zari, naamini itakuwa ni sababu hiyo ambayo imefanya pengine asiposti kama wenzie ambavyo wamefanya. Lakini tumeona Hamisa ameplay part yake, Zari naye ameweza kufanya hicho ambacho amekifanya, na nimesema kabisa kwamba anaonyesha jinsi gani pengine amekomaa na amekuwa anajaribu sasa kuendesha vitu kiutu uzima kwa age yake na vitu vyake anavyovifanya. Zari ni mtu ambaye tunaelewa amekuwa akijaribu kuaminisha watu kwamba yuko smart na ameprove hilo kwa kufanya vitu vyake vingi, though tuweze kusema kwamba ni mkamilifu kutokana na kwamba yeye ni binadamu, kuna mengi ambayo anakosea, lakini so far amekuwa anajaribu kufanya vitu ambavyo vinahusu familia viwe katika mfumo fulani mzuri wa userious sana, na ndio maana hata kipindi ambapo Diamond alivyo respond vizuri kutaka suluhu ipatikane, Zari ni mtu ambaye hakujivuta sana, alikubali mambo yaishe. Tukaona wanapostiana watoto, zawadi zinatumwa South Africa. Zari mwenyewe alienda live ile siku akasema kwamba anasubiri tu siku ifike awalete watoto Tanzania na maisha yale ya kulea watoto kwa ushirikiano yaanze hapo na yaendelee, au vipi?
Yeah, ni kweli. Unajua nimecheka sana baada ya Zari kumposti Diamond, nikanapitia kwenye peji za wadaku, watu wanasema kwamba eti Hamisa amefungua njia, kama amesafisha njia kwa wengine kuanza kuposti. Yes, ndo kaanza kumposti Chibu. Kwa hiyo baadaye yeye kama vile amesafisha njia. Kwa hiyo unajua tena watu wa mtandaoni bwana, kila mtu ana maoni yake. Nilikuwa nawaza kwa kile ambacho amekiandika Zari kwamba baba wanne, umeona kwamba anaelewa yuko na watoto wengine wawili ambao amezaa na wanawake wengine. Na nafikiria inawezekana labda Zari kama mama Tia ambaye yeye ndio wanaye ni wakubwa, anaweza kuishi nyumba moja na watoto wengine hawa, akawa kama mama wa kufikia wa vijana wengine wa Diamond.
Aliongea ile siku kwenye interview, akasema kwamba yeye hana shida, hata kama Diamond anatamani kwamba ule uhusiano uwepo, watoto hao wengine wa Tanzania na yule wa Kenya waende South Africa, wa South Africa waje Tanzania, watembeleane, kuwe kuna hiyo amani ama upendo ambao upo, kwa sababu hata iweje wale wote baba yao ni mmoja, unaona. So nadhani atakubaliana na hilo, ingawa inaweza kuwa ni ngumu kwa watu kuamini kwamba labda atakuwa anakunja, unajua tena kuwapendelea sana watoto wake, lakini kwa anavyoonekana ni mzazi ambaye anajitambua sana ama anajielewa sana. Sidhani kama anaweza kafikia huko. Yaani kama ni kuwakunjia roho atawakunjia hawa baby mamas wengine, kwa maana ya Hamisa na Tanasha, kitu ambacho sijui kama ni kweli ama sidhani kama anafanya hivyo, lakini kwa watoto ambao hawana hatia, ambao hawajui chochote kinachoendelea, wao wamekuja duniani wameona maisha tu yanaendelea, sidhani kama anaweza akashindwa kuwapokea na kusema eti wasiende hata South Africa kukutana na ndugu yao, ama hata waruhusu waje Tanzania wakutane, wajuane na nini. Sijui kama anaweza kufikia huko.
Yani kweli leo ni siku ya baba duniani. Mimi nimpongeze sana Chibu kwa sababu unajua mwanamke kwa mtoto wake sio mtu wa kuigiza. Yaani labda aniposti mimi tu Esco alafu anitakie heri ya siku ya baba duniani au kuposti wewe. Umeona, kama hautimizi wajibu wako au kama unamkera anachuki na wewe, hawezi kufake akakuposti. Lakini tunaona leo Hamisa na Zari wote wamemposti, na Hamisa amesema tunakupenda sana, na Zari amesema tunakukubali sana. Kwa hiyo ni kwa kweli tunaona kabisa ni kwa jinsi gani huyu jamaa nafasi yake anaifanya vizuri, ana play vizuri. Umeona? Kwa hiyo hata kama ni matunzo, ukaribu na watoto wake, unafanya pia paka wale wazazi yani wale mama wa watoto kujisikia furaha. Umeona? Kwa hiyo hongera sana kwa Diamond kama baba. Umeona? Kwa hiyo ni furaha kuona baba wanawake wanakubali, hata watoto pia wanaona upendo wako. Yeah, upendo wako.
Sawa, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Zari the Boss Lady? Unazungumziaje kitu ambacho amekifanya vile vile cha kuvaa ule umama kama mama mkubwa, unaona, ama mama mzazi mkubwa, na kuwafanya Tanasha na Hamisa kama wadogo zake, naye akawajumuisha kwenye post yake? Share kwenye sehemu ya comments and then Kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Alafu tuambie wewe siku yako imekuwaje? Umewishiwa? Wamekuishi baba mzazi ama umepigwa mikausho mikali kama wengine ambao pengine wame experience hiyo kitu? Tuambie kwenye sehemu ya comments and then
Kwa mfano kama alikuwa na ujauzito akamwambia toa, afu akutoa akaja akajifungua, fikiri atakuishi.
Hiyo sahau baba.